Jeshi la Polisi kupitia kanda maalum ya Dar es Salaam limewataka madereva wa bodaboda kutii sheria na kuacha kufanya fujo wanapokamatwa wakiwa na makosa au wakiwa pia hawana makosa ili kuepuka mgongano usio wa lazima wa pamoja na jeshi hilo. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo ameitoa kutokana na uwepo wa madereva kufanya fujo wakati wakikamatwa kwa kutotii sheria na kusababisha hata uvunjifu wa amani katika eneo hilo, jambo ambalo linapoteza amani iliyopo, kama anavyofafanua Kamishna Suleiman Kova.
Kuhusu swala la bodaboda kujichukulia sheria mkononi, nataka nitumie fursa hii kutoa onyo kali sana kwamba bodaboda ni Watanzania, ni vijana ambao wamepata ajira kubwa sana, tena wanatakiwa kuwa na hisani na nchi yetu kwamba imeruhusu bodaboda, imeruhusu biashara ya pikipiki. Nchi zingine hakuna hiyo biashara. Wanatakiwa wawe watii wa sheria bila kushurutishwa, wasijichukulie sheria mkononi. Wao sio jeshi jipya bodaboda, wasichangie kuleta hofu hawa bodaboda. Wala bodaboda hawana uwezo mkubwa kuliko jeshi la polisi, asikudanganye mtu.
Pia Kamishna Kova akaenda mbali zaidi na kuwataka jeshi la polisi wahusika katika kuwakamata madereva hao kutumia sheria mbadala badala ya kutumia nguvu.
Na hata polisi wenyewe pia, pamoja na kwamba bodaboda wanakuwa ni wakorofi, zitumike taratibu za kisheria wakati wa kuwakamata, uchunguzi na hatimaye kufikishwa mahakamani. Wasifanyiwe mabaya au wakabaguliwa katika kuchukuliwa hatua kwa sababu ni bodaboda, hapana. Wala kundi lingine lolote lisibaguliwe na jeshi la polisi kwamba hawa tuwatendee tofauti. Katiba ya nchi inakataa na sheria zake.
Usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda umenyimwa kuingia mjini, lakini kunao baadhi ya madereva ambao wamekuwa wakikiuka sheria na kufanya jeshi hilo la polisi kuchukua hatua kali, jambo ambalo sio zuri katika utendaji kazi. Esther Bilamalisa, Azam TV, Dar es Salaam.